Kafikisha kazi kwetu wafuasi. Muhammad kafikisha kazi kwetu wafuasi, katufikisha kabisa alotumwa kwetu sisi. Mtume katufundisha kila jambo kwa kiasi. Muhammad kafikisha kazi kwetu wafuasi. Ya swala amefikisha tumuabudu Kudusi, na yaliyofaradhishwa yote katwambia sisi. Kasema yote yakesha katika kila nafsi. Muhammad kafikisha kazi kwetu wafuasi. Katufikishia posa mahari yawe mepesi, namna kujisafisha unavopata najisi. Kisha katuhadharisha pesa mwenziwe bilisi. Muhammad kafikisha kazi kwetu wafuasi. Hakuna alobakisha alotumwa kwetu sisi, yote ameafikisha kwa wakati bila wasi. Kaondoka kwa hakika kashamaliza Kudusi. Muhammad kafikisha kazi kwetu wafuasi. Mtume katuamrisha fukara na wasiwasi, na zina huambatanisha masikini na mikosi, magonjwa kuyazidisha. Ilahi Mola Kudusi. Muhammad kafikisha kazi kwetu wafuasi. Katufikishia posa, katuambia halisi, katukatazana pesa kwamba twende kwa Kudusi, halafu akatuasa katika kila nafsi. Muhammad kafikisha kazi kwetu wafuasi. Baada ya kufikisha kutwambia sote sisi, Mungu akamuondosha kwa kuwa kaona basi. Mtume kashafikisha kila jambo kwa kiasi. Muhammad kafikisha kazi kwetu wafuasi. Munaojibabaisha kwa kutaka mafulusi, mengine mukayabisha kwa mukusudi bilisi. Safari itapokwisha mbele huko wasiwasi. Muhammad kafikisha kazi kwetu wafuasi. Yale alokabizishwa kwa Nasara na Majusi, mali zao karudisha pasipo na kufilisi. Hili katuhakikisha tufanye hata na sisi. Muhammad kafikisha kazi kwetu wafuasi. Baada ya kuondoshwa na tukabakishwa sisi, sasa la kuhakikisha kwamba sisi wafuasi nyayo tunafuatisha ili tupate wepesi. Muhammad kafikisha kazi kwetu wafuasi. Ikiwa kashafikisha katufikishia sisi, na hana alobakisha kutoka kwake Kudusi, basi atakayebisha kesho hapati wepesi. Muhammad kafikisha kazi kwetu wafuasi.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.